Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa sana muda mrefu ni kwa Anko Shamte, yeye anachukuliaje swala hili hapa, au yeye anawezaje kuondokana na swala hili hapa, kwa sababu tumeona there are a lot of things, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia kati ya yeye, lakini pia na baba yake mzazi Mzee Abdul. Tumeona mama Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vingi sana na ameweza kuongea vitu vikubwa sana kutokana na baba mtoto wa Diamond Platnumz, ambapo watu ndipo ambapo wamekuja kati na wameingilia kati, na swala hili hapa limekuwa kubwa sana, imekuwa kama wimbo wa taifa kwa Tanzania. So tunaweza kujua na tunaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very genius, ni genius, na ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja yule ambaye ni mtu mwenye akili zake timamu lazima angependa tu vile ambavyo Diamond Platnumz angeweza kufanya. So by the way, Diamond ni kama vile kweli ameweza kushikilia na ameweza kufanya vitu vikubwa sana by the way, lakini lazima ujue tu kwamba pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni binadamu na wana moyo kama alivyokuwa na watu wengine. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kama Anko Shamte angeweza kuingilia kati swala la Diamond Platnumz na Mzee Abdul, lakini pia pamoja na familia ya Nyange family, basi kila kitu kingeweza kuwa sawa, kwa sababu inaonekana kabisa Anko Shamte ni mmoja kati ya baba wa sasa hivi, baba mlezi wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimweka Anko Shamte as a baba ambaye amekuwa akila matunda ya Diamond Platnumz. Lakini lazima ujue tu kabisa kwamba Anko Shamte ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya Diamond Platnumz awe na raha, kwa sababu Anko Shamte ni mmoja kati ya watu ambao yupo karibu na mama yake Diamond Platnumz. So kitu chochote ambacho kingeweza kumsibu mama Diamond Platnumz, basi mzee Anko Shamte angeweza kujua, na Anko Shamte amekuwa akiwa karibu na familia ya Diamond Platnumz in any situation, katika hali yoyote, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi ama katika situation hii hapa tumemwona kabisa amekuwa kimya, kama vile haelewi kitu gani cha kufanya baada ya vitu vingi sana kuweza kutokea. Lakini kila mmoja lazima ajue tu kwamba moja kati ya watu ambao wako very very makini, watu very very serious na maisha, lakini pia Anko Shamte ni mmoja wapo. Kama vile utaona ni jinsi gani ambavyo ameweza kumjengea mazingira mpaka Diamond Platnumz mwenyewe akaweza kumkubali Anko Shamte. So kama Anko Shamte angeweza kufanya kitu fulani hivi kuweza kuweka sawa jambo hili hapa la Diamond Platnumz, lakini pamoja na Mzee Abdul, basi ingekuwa sawa sana. Lakini pia angeweza kutumia hekima yake kuweza kufanya chochote kile kitu ambacho kingeweza kufanyika, ili mradi tu familia hii hapa iweze kwenda sawa kabisa, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kiko very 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 against, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kwamba ni jinsi gani vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Mzee Abdul, lakini pia kwa maisha yao. So kila mmoja bwana amekuwa akisikitika sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa Diamond Platnumz na kila mmoja, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwayumbisha sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani vitu kama vile pale vimekuwa vikitokea. So bwana Anko Shamte angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia angeweza kujaribu kumwelekeza mke wake, lakini pia angeweza kumshauri kitu fulani before hajaweza kuzungumza chochote, basi kitu hicho hapo kingeweza kuwa sawa kabisa. Lakini kama vile Anko Shamte hataki kuingilia, lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Anko Shamte amekuwa na nguvu kubwa sana kwa upande wa mama Diamond Platnumz. Hivyo basi Anko Shamte kama vile angeweza kutuliza akili yake na angeweza kumtrack vizuri mama Dangote, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa. Na fans wamekuwa wakiamini sana juu ya power ya Anko Shamte kwa mama Diamond Platnumz kuliko Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu Diamond atabaki kuwa mtoto kwa mama Dangote. Hivyo kuna vitu vingine asingeweza tu kuongea from nowhere, bali kila kitu angeweza kuongea, lakini asingeweza kufunguka na asingeweza kumkoromea mama yake. Hivyo Anko Shamte ni mtu pekee ambaye angeweza labda kufanya jambo hili hapa likaenda sawa kabisa. So bwana, kila kitu kimeweza kuzungumziwa, lakini pia vitu vingi vimeendelea kuzungumziwa kutokana na vile ambavyo utata ambao umeweza kutokea kati ya baba halisi wa Diamond Platnumz, lakini wengine pia wakiendelea kushirikisha na kuweza kupeleka mambo yale yote katika nguvu fulani hivi ambazo si zenyewe na mambo ya kishirikina kama vile Freemason, na kila mmoja kitu hicho hapo tumeona kabisa kikipelekea huko, kwa sababu ni kama vile watu hawaelewi na hawaelewi kisa na mkasa hasa mpaka vitu vyote hivi hapa vimekuwa vikitokea, na ndio maana watu wengi wamekuwa Wakiweka maswali mengi sana na wakijiuliza vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli hasa kama ni wewe ungeweza kujiuliza pia, kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa baba halisi wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiibua maswali mengi sana na kila mtu akiwa na sintofahamu kubwa sana kutokana na situation nzima ambayo imekuwa ikitokea katika pande hizi zote mbili. Kila kitu kinawezekana kikawa, lakini pia kuna vitu vingine vinawezekana pia visiwe. Basi bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivisubiria sana basi ni kuhusiana na vile ambavyo Diamond Platnumz maybe angeweza kufanya kitu kimoja tu cha kuweza kufanya DNA na ili mradi tu aweze kugundua kwamba who is the father of Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile kusema za ukweli vitu vimekuwa vingi sana, lakini pia mambo yamekuwa mengi sana na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba which is which, kitu gani ambacho kipo kati ya upande wa Diamond Platnumz lakini pia upande wa baba yake. Na ndio maana kitu hichi hapa watu wengi wamekuwa wakikishauri sana na wakitaka kuelewa kwamba everything can be happen, lakini kwa kusema za ukweli kwa hili hapa ni kubwa sana na kila mmoja amekuwa haelewi kabisa ni kwa sababu gani limeweza kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa understanding sana, lakini pia hili hapa limekuwa likimchanganya sana kwa sababu haelewi afanye kitu gani mpaka kila kitu kiwe sawa. So bwana, kila mmoja amekuwa akitaka kabisa pande zote mbili ama pande zote tatu ziweze kukaa na ziweze kuelewana na kila kitu kiweze kwenda sawa, kwa sababu kitu hichi hapa kimeshaonekana kama vile ni utata mkubwa sana, lakini pia kila mmoja akitaka ni kuelewa zaidi kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu kama vile mambo yameweza kuwa mengi sana na kila mmoja akionekana kuvutia katika upande wake, wengine wakiwa katika upande wa Mzee Abdul, lakini wengine wakiwa katika upande wa Mzee Nyange. Lakini kama busara zingeweza kufanyika hapo, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa vizuri sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitegemewa sana katika jamii, na hivyo pia Diamond Platnumz angekuwa mmoja kati ya watu angekuwa sosi ya kuweza kupatanisha pande zote ambazo zimekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na baba yake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz ana baba, lakini sasa ukweli kujua kwamba baba sahihi wa Diamond Platnumz ni nani, hapo ndio tatizo kubwa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile, lakini pia unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako. Lakini pia nikwambie tu kwamba hii ni sehemu salama kabisa ya kuweza kupata update zote ambazo zimekwenda shule.